Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii nipo na shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, huyu ni Dr. Mo. Nitakuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo wa Jumapili wa shirikisho kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Dr. Mo, mambo?
Poa, niambie Irene.
Kwema.
Kwema.
Jumapili mnakutana na CS Sfaxien Waarabu kwa mara ya pili hawa wengine. Maandalizi yapoje nyinyi kama mashabiki?
Maandalizi ni makubwa kama ambavyo unaona, tumeanza kuanzia juzi pale Kawe mkoa wa Kinondoni kwa ajili ya kuelekea mechi hii muhimu ambayo kimsingi inatakiwa tushinde kwa sababu tupo kwenye ardhi ya nyumbani. Ukiangalia tumetoka kupoteza mechi ya away dhidi ya Constantine kwa mabao 2-1. Na malengo yetu kama klabu ni kuvuka hatua hii kwenda kwenye robo finali na hatimaye kufika fainali kama Mungu akiwa upande wetu. Wanachama, mashabiki, matawi na kila mmoja wetu tupo tayari, na mimi binafsi na watu wangu wa Simba VIPA tumeshakata tiketi zote za VIPA tunazo kuelekea Jumapili kwenye mchezo. Leo tulikuwa kwenye siku nyingine ya hamasa ambayo ni uzinduzi wa University Bonanza, Simba University Bonanza kuelekea mchezo wa Jumapili, ikiwa ni sehemu ya hamasa kuwaita wasome vyuo vikuu hao watoke majumbani kwao, watoke kwenye vyuo vyao waje kuiunga mkono klabu ya Simba ili iweze kwenda kwenye robo finali. Ukiangalia kimfumo au kiufundi, Mwalimu Fadlu Davids kashamaliza kila kitu kwenye eneo hilo. Kikubwa tu tunasubiria muda ufike, timu ingie uwanjani tuweze kupeleka pira Joga Bonito na hatimaye Mwarabu kutoka Tunisia aweze kupelekewa pumzi ya moto na hatimaye tupata ushindi mkubwa wa magoli mengi.
CS Sfaxien wamefika mapema sana hapa Bongo kwa ajili ya mchezo wenu. Hii haiwatii hofu yoyote kwa sababu ni tofauti?
Wamefika mapema kwa ajili ya kuizoea climatic condition ya Tanzania, kwa sababu leo Dar es Salaam nyuzi joto zinakwenda mpaka 38 sasa hivi 38 nyuzi joto. Kwao wametoka kwenye nchi ambayo ina baridi nyuzi joto 12 mpaka 16. Simba wakati anacheza juzi pale Algeria ilikuwa nyuzi joto 16, too cold, maana yake ni baridi. Wanapokuja mapema wanapata siku 3 mpaka siku 4 za kukaa hapa, ina maana body adaptation inakuwa inafanyika kwa kiwango kikubwa sana, maana yake wanaweza kuzoea hali ya hewa ili siku ya mchezo isije ikawasumbua. Hilo sisi haitupi hofu wala haituondoi kwenye reli wala kwenye focus yetu ya kupata ushindi. Kimsingi waje, tumewakaribisha vyema, wapo hapa na wanaendelea na training, na jana walikuwa wametrain mazoezi mida ya saa 8 mpaka saa 10, maana yake wanataka kulizoea jua la Dar es Salaam. Sababu mechi itakuwa saa 10 pale Benjamin Mkapa. Sisi tumejiandaa kushinda kwa mpinzani yeyote anayetua kwenye ardhi hii. Tushawafunga wakubwa sana zaidi yao. Tushawafunga National Ahly, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, tukafunga Kaizer Chiefs hapa bao 3, tushafunga Wydad Casablanca bao 2. Kwa hiyo tushawafunga wakubwa wengi barani Afrika ambaye ni wakubwa zaidi yake yeye. Kimkubwa ni sisi ku maintain status yetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na huu mchezo tunaohitaji. Management ya klabu ya Simba jipange vizuri, maandalizi mema kuelekea mchezo huu. Then benchi la ufundi lifanye kazi yake kubwa la kutrain wachezaji, kuandaa kisaikolojia na utayari wa mwili na akili kuelekea mechi hii. Lakini pili, sisi mashabiki tununue tiketi kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja ili iwe sehemu ya kuwapa nguvu wachezaji wetu ambao wanakwenda kutupigania ndani ya uwanja. Uwanja ukijaa mapema ukawa mwingi, mimi na imani hatoki pale Mwarabu kwa njia yote ile. Amekuja Al Ahli Tripoli ya nchini Libya, timu ambayo ilikuwa na uwekezaji wa thamani ya bilioni 9 mpaka 12 ya mwaka huu barani Afrika. Baadaye uwekezaji wake ukaongezeka mpaka bilioni 29. Unanielewa? Walikuwa na kikosi gari zaidi katika baadhi ya ni timu ya 4 barani Afrika kwa kikosi gari baada ya Ahly, Mamelodi na Wydad wanafuata wao. Lakini tukawaadhibu kwa bao 3 pale Benjamin Mkapa.
Lakini wakati mnawaadhibu ilikuwa ni Simba ambayo ina uzoefu, kulikuwa kuna wachezaji akina Chama, akina Luis Miquissone, lakini sasa hivi mnajenga timu.
Chama hakuwepo, ni juzi tu hapa hawa tumefunga Ahli Tripoli, tumewafunga juzi. Wote hawa walikuwa washaondoka kina Chama kwenye knockout stage ya qualification kuingia group stage, ndio naizungumzia mimi, ambao tuwapiga bao 3. Alifunga Leonel Ateba, akafunga Edwin Charles bado kama nakumbuka. Ndio naizungumzia mechi ya juzi hapo. Unaelewa? Na nyingine akafunga Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ni mechi ambayo tulicheza na timu yenye weight kubwa ambao kule away tulikuwa nao draw Libya, hapa tukaweza kuwafunga bao 3. Kwa hiyo bado tuna uzoefu wa kutosha. Simba kama taasisi uzoefu ni mkubwa, kila wachezaji wengi tulionao wachache ndio wenye uzoefu kwa sababu ya wengi tumewaondosha na kikosi, tuna timu mpya. Hilo sisi haitutoi mchezoni kwa sababu tayari tume maintain status yetu. Ndani ya miaka 6 mpaka miaka 7 tumekuwa ni timu ambayo tumeingia robo finali ya CAF Champions League mara 4 na robo finali ya CAF Confederation Cup mara 2. Na hii tunakwenda kutengeneza rekodi nyingine ya 7 kuwa timu Tanzania Timu pekee kutoka Tanzania ambayo imeingia robo fainali za CAF 7 mfululizo. Kwa hiyo binafsi tunajiamini, tunaweza tukawafunga hawa CS Sfaxien ya kutoka pale Tunisia kwa mabao mengi, na baada ya mchezo tutazungumza. Si nilikwambia?
Mbona mtani wenu pale Young Africans juzi amemtambulisha Israel Mwenda, mchezaji ambaye alitokea Simba akaenda Singida Black Stars, sasa hivi amehamia Young Africans. Nyinyi kama mashabiki, licha ya kuitumikia Simba kwa muda mrefu, lakini tayari wameanza kumsema Mwenda, eh?
Sisi hatumsemi Mwenda, anatafuta maisha. Wewe mwache yeye aende, tunamtakia kila la heri. Israel Mwenda alikuwa mchezaji wetu, amekaa miaka mingi sana na klabu ya Simba, baadaye akaenda Singida Black Stars, amecheza kwa muda mfupi, then ameshasajiliwa tayari na klabu ya Yanga Afrika kwa miaka mitatu. Yanga ni timu ya wazee, ni timu na vikongo wengi. Kwa hiyo sasa hivi wachokifanya wameshashtuka, wanataka usajili wa wachezaji vijana ili waendane na mpira wa kisasa, modern football. Modern football inahitaji vijana wadogo wadogo ambao wanaweza kukimbia mpira mkubwa, mpira wa intense, mpira wa pumzi, mpira wa kukata mawimbi. Ukiwa na vikongwe kama Clatous Chama miaka 45 au Pacome Si 45, si zangu, kwani hujui?
Chama ana miaka mingapi? Ana miaka 45.
Hujui? Mimi ndo nakwambia ana miaka 45. Ukiwa na vikongwe kama kina Idi Aucho miaka 50.
Idi Aucho 50.
Ukiwa mtu kama Kibwana Shomari miaka 47, maana yake huwezi kufika mbali. Ndio maana wao wameshtuka, maana tu turn point, tugeuke tuangalie vijana ambao wanaweza kutusaidia na hatimaye kufanya vizuri.
Huyu anakuwa kama mchezaji wa tano anasajiliwa pale Yanga. Huoni kama Yanga wanawatengenezea bomu Simba kwa zidi kuendelea kuwapa kichapo kwa sababu wanawasajili wachezaji ambao wanawajua vizuri?
Na ndio ujue kwamba Simba ndio chuo kikuu cha mpira Tanzania. Wachezaji tulionao wote wanawatamani. Ndio maana unaona kila mchezaji unamtaka wao anatokea Simba. Ujiulize. Simba is the university of soccer in Tanzania. Tuko vizuri.
Sawa, na neno lolote la kumwambia mtani kwa sababu mtani anampoteza, lakini kesho na yeye anakuwa na kibarua dhidi ya TP Mazembe. Unaiona akiondoka na alama tatu?
Ya za kutoka wapi?
Kongo.
Wanataka kuchekesha Ronunda. Yaani Yanga apate alama tatu Kongo za kutoka wapi? Kutoka mbinguni au ardhini au baharini?
Lakini
Yule anafungwa pale nyumbani. Anafungwa ugenini bao 3 kwa anapigwa bao 2. Hana uwezo wa kufunga Mazembe pale Lubumbashi. Kesho kaa kwenye TV afu angalia baadaye mechi kisha sasa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIP, msemaji wa Kampala International University Simba University Bonanza, alizungumza haya anayokuambia mimi. Hawezi kushinda pale, apigwa bao 3 na adui yako mombe njaa, na sisi tunachokiwaambia wale wafungwe tu. Wafungwe. Unaona wameshapigwa mara mbili bao za tobo hapa wamezalisha taifa, na hii mechi ya tatu wanafungwa.
Waone wakifika hata robo finali. Waone wakifika Ya ligi ya mabingwa.
Ya kutoka wapi? Wakaibishe nchi.
Mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.
Huyo ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club akitoa maoni yake kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya CS Sfaxien. Umemsikia hapa akizungumza mengi zaidi. Mimi ni Aaron Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.